Umeona huyu kofia lake kama bakuli la kugawana uji jela, na huyu na miwani yake kama dokta wa punda na kitu kingine
Wewe subiri, nataka nimalizane naye. Wewe sikiliza.
Eh?
Ni ripoti za kuelekeza
Zina
Kwa nini muuze?
wengine ni.
Kwa nini muuze?
Hebu wewe una adabu.
Nani wewe kata kamera, kata kamera. Oh, dada unanipiga naona bado unaendelea kurekodi ndugu yangu. Naam, hali gani mtazamaji wa USTV, moja kwa moja tuko live bila chenga, na hapa nilipo unaweza ukaona nipo nyuki hapa. Watu wa Kenya mlisema nikija kinaweza kikanilamba, lakini leo nimeweza kuwasili hapa kuwaletea ripoti hizi live bila chenga, na siogopi lolote, nikuibia tu siri, siogopi lolote, na nimekuja kuangalia washenzi washenzi wanaokuwa wanakaa humu na wavuta bange na watu wengine wengine. Mtazamaji, nikuibie tu siri, kuna mtu nimeviona pale, ngoja nikaweze ku mtazamaji, tuko live moja kwa moja, tunaweza kwenda kuchukua matukio haya moja kwa moja. Kuna raia tumeona hapa, ripota wa serikali nimeshaweza kufika. Samani, tuna kipindi. Mtazamaji, kama unavyoweza kuona walitaka kunikimbia, lakini nimeweza kukimbia kweli kweli. Ripota wa serikali ninakimbia kweli kweli.
Shtua. Umetushtua.
Umeona wamesema nimewashtua, lakini serikali bwana usichezee kabisa, kwa sababu inaweza kukushika kokote kule utakakokimbilia. Na hapa tumekuja live hapa na tutaenda kujua vitu viwili vitatu ili tuweze kujuana. Dada, mambo mzima?
Poa. Mzima.
Nani tukae kwa huku, maana hapa kidogo pamekaa vibaya. Unaitwa nani?
Malaika.
Malaika?
Malaika.
Kamesema kanaitwa Kamzimu Mzimu, na huyu nikwambie tu ana mashetani, na ndio maana amesema anaitwa jina lake linaendana na mashetani mashetani, kama unavyoweza kuona. Dada, hilo jina ulipewa na wazazi au?
Eh.
Eh?
Mm.
Sawa. Dada, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Hasha.
Hasha.
Ndio.
Amesema anaitwa Shabani huyo, kama unavyoweza kumuona, amesema anaitwa Shabani na wameweza kuchekelea kama unavyoweza kuwaona. Na nani tuna kipindi hapa. Mbona mnacheka? Mnamcheka ripota wa serikali?
Hapana, hapana.
Ehe, mtazamaji, samahani, tuko live hapa, kuna taarifa ya habari. Naomba nishikie begi langu ile. Naomba nishikie, usio na wasiwasi.
Sasa mbona umelivua unanipa nishike?
Nishikie tu, halina shida. Naomba nishikie tu, tuna taarifa ya habari najua. Mtazamaji, sasa tuko live moja kwa moja bila chenga na nakuripotia matukio haya live bila chenga, na siogopi lolote, nikuibie tu siri, siogopi lolote. Na hapa niko live kama unavyoweza kushuhudia, tupo na kina dada hapa. Dada, huku mnaelekea wapi?
Tunaenda college.
College.
Mm.
Huku mmetoka wapi?
Home.
Nyumbani.
Eh.
Mtazamaji, labda kama nikuibie tu siri alichosema, amesema kwamba kama unavyoweza kuona wana begi hilo, begi lao hilo, wametoka kwa mganga hapo. Wametoka kwa mganga kwa sababu walikuwa wameagizwa mkono wa mtoto, lakini pamoja na mtoto mchanga wameweza kuja hapa, wameenda naye kwa mganga, lakini mganga ameweza kukataa kwamba huyo mtoto Hamuelewi vipi?
Simuelewi.
Begi si la kwenu. Umeona wanaanza kukataa, wanaanza kukataa na wameanza kuchangamka, wanaanza kunani kataa kesi yao. Begi la kwao na humo ndani. Nikuibia tu siri msikilizaji, mtazamaji, kama hujasikia vizuri, unaweza ukaona mtoto analia.
Sisi tuna haraka. Yaani lengo la wewe kutusimamisha kwanza ni lipi?
Serikali imenituma baada ya kuwaona nyinyi mnakuwa mnaiba watoto, halafu mnakuwa mnawaficha kwenye begi, mnakuwa mnaikosea serikali.
Hebu kuwa serious bwana.
Mtoto analia kabisa, dada unakataa vipi? Mtoto analia. Msikilizaji, mtazamaji, angalia na wewe sikiliza.
Wewe acha ujinga wewe.
Ehe, umeona anaanza kulikataa begi lake la kwake kabisa, wanaanza kulikataa. Na nikuibia tu siri, kwa nini mnakuwa mnafanya biashara za watoto wachanga? Kwa nini?
Hebu subiri kwanza. Wewe unajua sisi nani kwanza? Unatujua sisi? Hebu
Mtazamaji, labda nikuibie tu siri, umeona wamejitambulisha, wamesema ndo biashara zao, na hapa wametoka kumuiba mtoto mchanga hospitali.
sikiliza. Sikiliza kaka. Unajua sisi tuna zetu college, afu natusimamisha from where tu sisi hatukujui hata
Mbona mwenzako anakubali, anasema mmetoka kwa mganga na mmepeleka mtoto mdogo.
sisi. Hebu subiri kwanza, subiri kwanza.
Achana na
Nataka nikuulize kitu. Kwanza wewe nani kwanza?
Umeona?
Umetusimamisha tu ovyo ovyo hapa barabarani au kazi yako tu kusimamisha watu sio kwa na maana kwanza?
Umeona huyu kofia lake kama bakuli la kugawana uji jela, na huyu na miwani yake kama dokta wa punda na kitu kingine
Wewe subiri, nataka nimalizane naye. Wewe sikiliza. Punguza kuongea.
na siogopi chochote mtazamaji, hapa kitachafuka, yani hapa patawaka mtazamaji, siogopi lolote, na ilipotea serikali matukio haya live bila chenga, eh?
Dadi yupo ndani. Sikiliza. Wewe sikiliza japo live yako hiyo nitakupiga na nywele yako. Nimekuuliza hivi, unatujua sisi?
Anaikosea serikali,
Sikiliza. Serikali ndio nini? Nimekuuliza hivi, unatujua sisi?
Anaikosea serikali, anasema haijui serikali, anazidi kuitukana serikali mtazamaji.
Wewe tunaomba wewe sikiliza, wewe sikiliza, wewe sikiliza, muulize.
Wewe unajiita ripota.
Ha?
Alafu watu
Ehe.
Mtazamaji, eti wanaanza kumkunja ripota ya serikali,
tuko mtaani. Alafu wewe
Subiri,
wanaanza kumkunja ripota ya serikali.
una kazi ya kubeba subiri.
tunataka tukuulize.
Ah, mtazamaji, oya kameramani, oya kameramani, nani nani?
Wewe sikiliza, wewe sikiliza. Wewe sikia, nakuuliza mimi.
Bwana, tuondoke tumwache.
Hebu subiri
Nani
Hii mijitu mingine ni ya kuku.
namalizana naye. Huyu ameshazoea watu kila siku. Nakuuliza wewe.
nani hii ripoti
Dadi yupo ndani. Halafu unapokuwa unatuchafua chafua unafikiria unajifikiriaje?
Na hizo ripoti zako sisi zinatuhusu nini?
Eti.
eh?
Ripoti za kwenda
Zinatuhusu nini?
Ah, kwa nini muuze?
kuchafua wengine nini?
Kwa nini muuze?
Hebu wewe una adabu na
Wewe sikiliza
Nani wewe kata kamera, kata kamera.
nidhamu.
Oh, dada unanipiga naona bado unaendelea kurekodi ndugu yangu. Ah, nani?
Allah! Allah! Allah!